200,000 ukiongeza 200,000 400,000.
400,000.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni Wajuzi wa Mambo na mimi ni mjuzi mkuu naitwa Kurumba na Skole Babas, ambaye kazi yangu ni moja tu, kuendeleza kile ambacho wajuzi wanakifanya mtaani na kukileta kwako na kujuzana vinambo vizuri kuhusiana na huo ujuzi wao. Sasa jana tulikuwa tuna story ya mtoto Charles Mathias kutoka huko Morogoro vijijini ambaye alikuwa na upeo mkubwa sana wa kufanya mahesabu kwa kichwa na anadai kwamba hajafundishwa na mtu yoyote zaidi ya kuhesabu vidole vyake vya mikono anapokuwa nyumbani. Sasa moja kati ya maoni ambayo yalitolewa jana baada ya ile taarifa ni watu walitamani sana apate mdhamini au serikali imchukue na kumuendeleza ili kufikia ndoto zake, wakiamini kwamba atakuja kuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa hili la Watanzania. Sasa leo hii imekuwa ni bahati ndani ya masaa 24 kutoka hapa hapa Tanzania, ambapo ni jumlisha 255, mbunge wa Morogoro vijijini kusini anayefahamika kwa jina la Hamisi Taletale ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hadharani kabisa kwamba yeye ameguswa sana na mtoto Charles Mathias. Sasa ngoja tupite na hichi alichokiandika. Ameandika kwamba mtoto Charles Mathias kutoka kijiji cha Matombo huko Morogoro vijijini mwenye uwezo mkubwa katika mahesabu ameugusa sana moyo wangu. Mtoto huyu ni hazina inayojiuza. Bila shaka hakuna hata sababu ya kujiuliza kama ataweza kulisaidia taifa letu au la. Kwa kutambua umuhimu huo, nimeguswa mimi binafsi kwa nafasi zangu zote katika jamii, hasa kwa kuwa ni zao kutoka ukanda wa majimbo yetu ya Morogoro vijijini. Nachukua hatua ya kumdhamini masomo katika shule dash dash ambayo ni shule binafsi iliyoko mkoani Morogoro. Ameandika hapa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje za kiudhamini tumeshindwa kuitaja shule hiyo. Nimeongea na uongozi wa shule hiyo ili kuanza hatua za mtoto kupata masomo. Kwa kuwa rais wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameshafungua milango ya kuipa thamani elimu, basi naungana naye kwa vitendo. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Alafu akaweka nukta na kuweka hashtag ya malengo na hashtag ya Morogoro mpya. Ni ndani ya masaa 24 tu ambayo tumetoa habari hii kupitia Global TV na kwenye wajuzi hawa wa mambo. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye ameonyesha uthubutu au ameonyesha nia yake ya kumsaidia mtoto Charles Mathias katika swala la elimu ili kufikia malengo yake. Lakini baada ya kuandika hivi kwenye ukurasa wake huo wa Instagram, Babu Tale ambao unafahamika kwa jina la Babu Tale, mheshimiwa huyu Hamisi Taletale kutoka Morogoro vijijini, wanazengo wakapita chini na komenti zao kama kawaida yao. Wapo ambao walimtia nguvu na moyo, lakini pia wapo ambao waliongeza kile ambacho walikiona ni sahihi sana kufanya na sio kumhamisha mtoto huyo kutoka katika shule hiyo ambayo jana tulikwisha kuitaja. Sasa miongoni mwa comment ambazo nitapita nazo hapa za wanazengo haraka haraka, kuna huyu anaitwa Zamaradi Mketema, yeye amesema safi sana baba. Lakini pia Maulidi Kitenge 01 yeye ameandika Waluguru hoye, alafu akaeka emoji za kucheka. Taisupa yeye ameandika kwamba mheshimiwa, mwache shule hiyo ila mboreshe, maana kuna wengine hapo. Huyu amepata reply nyingi sana ambazo baadhi yao wamemwandikia Taisupa, wewe unaona wivu tu kuhamishwa kwa huyo mtoto. Lakini Masa Tulia Elizabeth yeye ameandika hicho ni kipaji maalum, acha kiendelezwe, aboreshe vipi? Sasa alete walimu wazuri na arekebishe majengo ya vyoo. Hiyo ni kazi ya serikali kwa ujumla, ila yeye kajitolea binafsi kumsomesha kijana kwa sababu ana kipaji, ndio maana kuna shule za namna hiyo. Wakati Arafatidi yeye ameandika kwamba tembeeni mtafute vipaji, msingojee mpaka muone kwenye mitandao, na kumsaidia mtu sio lazima utangaze. Safi, mnapenda sifa sana. Haya ndio mambo ya wanazengo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mata Beyu yeye ameandika kwamba huyu anafaa kuwa form 1 kabisa, chekechea sio level yake. Novatis Kiondo yeye ameandika from this God bless you brother. Wakati Jin King ameandika da, huyu mtoto hata mimi alinigusa mno, Mungu akuongezee kiongozi. Hizi ni miongoni mwa komenti chache au maoni machache ambayo Mheshimiwa Babu Tale aliyapata kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuandika kile ambacho tumekwisha kieleza cha kumdhamini mtoto Charles Mathias kupata masomo yake. Wewe pia ni mjuzi wa mambo, unaweza kwa comment chini hapo kistaarabu juu ya hatua ya Babu Tale kumchukua mjuzi wetu wa mambo leo hii ambaye anaendelea kubakia kuwa ni Charles Mathias, mtoto ambaye ana uwezo mkubwa sana kukotoa hesabu zake kichwani na pasina kufundishwa na mtu yoyote. Ni uwezo ambao anadai kwamba amekuwa akijifundisha mwenyewe kwa kuhesabu tu vidole vyake vya mikononi. Sasa amepata shule. Je, yale ambayo Watanzania waliyatamani kutokea yatatokea kwake? Mimi naitwa Kurumba Raskole Babas, mjuzi wa mambo. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram kwa kunipatia taarifa nyingine kama hizi ambazo tutazia hapa hapa kupitia Global TV, na wewe pia utakuwa ni mjuzi wetu wa mambo kwa wakati huo.
Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.